Aleluya, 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 aleluya. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, asema Bwana. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Aleluya, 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 aleluya. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 11 hadi ya 17. Makutano walipojua walimfuata Yesu, akawakaribisha, akawa akisema neno nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale tenashara, wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Tusipokwenda tukawanunulia watu hawa wote vyakula, kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano ya wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akivibariki, akavimega, akawapa wafuasi wake ili waandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa sana katika Kristo, karibuni katika tafakuri hii ya neno la Mungu tunaposherehekea Dominika ya kutukuza mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa hiyo tunasema kwamba ni vema kujipatanisha na Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ameshatupatia uhakika wa kuwa naye. Vigezo na masharti vya kujiambatanisha na Yesu Kristo ni kula mwili na damu yake, kunywa. Lakini zaidi ya yote tukiwa tumepambwa na maisha yenye fadhila za Kikristo, utu wema, nia njema na matendo mema, tukisikiliza vema mafundisho ya Mama Kanisa. Somo la kwanza tunamsikia kuhani anaitwa Melkisedeki wa Salemu. Huyu kuhani anayetajwa katika Agano la Kale Anakuja kujidhihirisha katika nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo, anayetoa sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyokuwa na mawaa. Tunaitaja kabisa, tunamtaja tunaposali katika maadhimisho ya misa takatifu. Sadaka hiyo ipokelewe kama alivyokubali kupokea sadaka ya Melkisedeki kuhani mkuu na Ibrahimu mzee wetu, na sadaka ile ya Abeli mtumishi mwaminifu wa Mungu. Ndugu wapendwa wasikilizaji wa Radio Libe TZ na Libe TV, tunangependa kusema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anabaki anatueleza kwamba tujipatanishe, tujifungamanishe, tupokee sadaka yake. Na Ekaristi Takatifu ni chakula cha roho. Tunaona moja kwa moja kwamba Yesu Kristo mara zote anatambua kiu yetu, anatambua njaa yetu, anatambua shida zetu, anatambua matatizo yetu, anatambua haja zetu, anatambua malalamiko yetu, anatambua mahitaji yetu, anatambua shida zetu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatupatia matumaini na maneno yenye faraja yaliyojaa ndanimo yakisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa, nami nitawapumzisha. Makutano katika Injili wanatupa matumaini yao, au wanatupia mioyo yao, wanatupia matumaini yao, wanatupia tegemeo lao kwa Yesu Kristo. Na hapo tunasikia mitume wanaanza kubabaika wakiulizana, sasa hiki ni nini? Sasa hiki kitawafaa nini? Bwana wetu Yesu Kristo alivyo Mungu akijua yote, anawaambia msipate papara, msiwe na papara, msipate pressure, tutawapatia chakula. Usiwaache waende, tuwape chakula cha roho. Chakula cha roho si vyakula vile vinavyoharibika. Chakula cha roho leo hii, ndugu yangu msikilizaji wa Radio Libe TZ na Libe TV, ni kwamba chakula cha roho kinatuburudisha, kinatupatia uaminifu, kinatupatia uhakika wa kuambatana na Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi Wakristo wa Katoliki tunaamini uwepo wa Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Na katekesi au katekisimu tuseme, na mafundisho ya Mama Kanisa kwa ujumla yanafundisha kwamba uwamo wa Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai unaanzia pale ambapo kuhani Mkatoliki, padre Mkatoliki au baba askofu Mkatoliki anapokuwa katika maadhimisho ya misa, akiwa katika tendo lile la konsekrasio au la mageuzi au mageuzo, anamwomba Roho Mtakatifu, basi e Bwana, tunakusihi umtume Roho wako Mtakatifu ashukie dhabihu hizi ili ziweze kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya maneno hayo, maumbo yale yaliyoonwa ni mkate yanakuwa ni mwili wa Kristo, yale maumbo yaliyoonwa kama ni divai yanakuwa ni damu ya Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji wa Libe TZ Radio, ni kwamba Agano la Kale linasadifu sadaka hii ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa vivuli vya Ekaristi Takatifu katika Agano la Kale tunaviona na kuvisikia katika uwepo wa sadaka ile ya Ibrahimu mtumishi wa Mungu, mzee wa imani, baba wa imani, aliyokuwa akimtolea au akielekea kumtolea Mwenyezi Mungu kwa kumtoa mtoto wa pekee, mwana wa pekee, mwana wa kiuno chake katika uzee wake, mwana ambaye ni mpendwa sana zaidi ya yote, wa pekee na aliyezaliwa baada ya ahadi za miaka mia na mamia. Huyo anaambiwa akamtoe sadaka. Mzee Ibrahim kwa imani yake anakwenda kuwa tayari kumtoa sadaka. Hiyo ni sadaka ambayo Mungu mwenyewe kiteolojia amemtoa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo awe fidia, awe sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Isaka anaakisi uwepo wa Yesu Kristo, sadaka iliyo safi. Lakini Agano la Kale pia lina sadifu ama linaleta kivuli cha mwili wa Kristo ama Ekaristi Takatifu katika uwepo wa sanduku la agano. Sanduku la agano, mkusanyo wa sheria, mkusanyo wa amri za Mungu, ambamo Mungu anatukuzwa, ambamo Mungu anaabudiwa. Hapo sasa lile sanduku la agano linaheshimiwa, linapewa adhama, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, amri za Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Ekaristi Takatifu ilikuwa kivuli katika Agano la Kale katika uwepo wa sanduku la agano. Na zaidi ya yote, Ekaristi Takatifu inawekwa kivuli au kivuli chake au tuseme tabiri zake tunazipata katika Agano la Kale, katika uwepo wa sadaka iliyo bora, ile sadaka ya Abeli, mtumishi wa Mungu, iliyompendeza Mungu, sadaka isiyokuwa na lawama, sadaka isiyokuwa na masharti, sadaka ya kujisadaka kweli kweli, kujitoa bila kujibakiza, kutoa kile kilicho bora kwa Mungu na bila kuangalia malipo au wema wa Mungu utarudi lini. Mpendwa msikilizaji wa Libe TZ Radio, toka Mvuvu.